Niambie.
Umepata penzi jipya nini?
Penzi jipya wapi? Unakaliaga tu mapenzi. Nampigia Mudi hapa alete gari. Tangia juzi amepeleka naenda kutengeneza, hajarudisha.
Bro, mimi nakujua vizuri. Yaani nakujua tofauti unavyojijua wewe. Yaani ukipata penzi jipya unakuwa na mchecheto sana na simu.
Kicheto wapi? Wewe unakaliaga tu hayo hayo. Mimi hapa nampigia Mudi tangia asubuhi ameshanisumbua. Nimeunga vocha muda huu. Nimpigia hapa nione ili swala la gari naendeleaje, na kama gari ametengeneza alete, hajatengeneza alete. Basi.
Haya bwana. Mimi inabidi nikubali.
Sawa, ni example. Vipi humo ndani nimeivisha na sana na njaa.
Nani mkeo kukupikia?
Sasa nao umeanza mambo ya ajabu ajabu. Mtu kwa watatu jana siniipika mimi sasa.
Oh.
Nimepika manjumati, nimepika, nimekorofisha, nimekula, nimeshiba. Hadi sasa hivi umeweza kuota na nini kitambi.
Kitambi wapi? Hii minyoo tu isikuadaishe.
Jana nimewarostia mwanangu hata mnisifii.
Hivi kituma mtu anaje kupika nikupeke. Hebu tuende ndani. Naona unaanza kunichanganya mafaili.
Twende ndani. Nimepika kamongo nini?
God have mercy upon us.
Mama sijakakuta nimepika kamongo na njaa.
Bwana bro, twende bwana, twende.
Ndugu zangu, bila shaka kila mmoja anajua changamoto tulionayo kwenye familia yetu.
Yaani kweli.
Kuna mtu yoyote asiyojua? Labda
Sidhani.
lengo kubwa la kukutana sisi hapa ni kumzungumzia huyu kaka yetu ambaye anajichukulia madaraka ya kuuza mali za familia pasipo ruhusa yetu wala kutushirikisha, na ndio maana tumekutana hapa. Je, tumfanyeje au tumfanyeje?
Sawa. Mimi hapo na neno. Umezungumza kitu cha point. Lakini kabla mimi sijawekapo neno lolote. Juzi tu hapa nimepita pale maeneo ya Kiloleli kwenye ile nyumba yetu ya Kiloleli. Nimekuta madalali wanaizungukia ile nyumba. Sasa nikajiuliza wanazungukiaje nyumba sasa hatujapata taarifa? Mbona yanakuwa ni mambo ya ajabu ajabu? Kama kuna tatizo au kama kuna kitu chochote kinachoendelea kwenye familia, unawaita wenzako, bana, kuna moja mbili tatu, na sisi tuwekepo jambo au neno, tuchangie point
Kweli kabisa, au wewe unasemaje?
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Ili tuweze kufaulu hili swala, natakiwa sisi tushikane mikono. Tuwe kitu hiki Tuwe kitu kimoja.
kimoja.
Pili, natakiwa zile hati miliki za ile nyumba ndio tuziweke katika mtiririko ambao hakuna mtu ambaye anaweza kuja akatulaghai akachukua, kwa sababu yule ana tamaa.
Kweli.
Sasa kama ana tamaa, inabidi tumdhibiti, kwa sababu pale ataenda ataleta watu wataangalia, lakini chigumu ni kwamba hana hati miliki. Sisi tunaelewana hapo ndugu zangu? Umeona?
Jambo la msingi sana hilo. Umesikia hiyo?
Sasa mimi nilikuwa na swala moja. Wewe si ndiye mkubwa wetu sasa hivi hapa? Sasa wewe unatakiwa unyanyuke sasa hivi uende kwa mwenyekiti. Ukishatoka kwa mwenyekiti, mlolongo mzima utakuwa unaelewa, utakuja utatupa sisi hapa sasa. Tunakaa tena hivi, unatupa bwana mfumo kwa 1 2 3 ili tuweze kuizuia ile nyumba. Kama vipi? Ile nyumba ipangishwe. Maana italeta faida nyumbani.
Kweli kabisa. Unajua muda wote mnaongea, yaani najikuta nyinyi mliokuwa wadogo mmekuwa na akili kumliko yule mkubwa ambaye anatakiwa tuongoze sisi. Yaani hata wadogo zake mmekuwa na mawazo ya kuchangia kitu fulani, tufanye kipi?
Kaka hapo wataumiza kichwa. Tayari vitu vimeshakaa vinaeleweka. Au uongo ndugu yangu?
Mimi naona cha msingi kama alivyozungumza nanilia hapa Antoni, mimi naona yuko sahihi. Ni bora ile nyumba tuipangishe basi.
Sasa hiyo kazi naombeni mniachie mimi, nitawaletea mrejesho kama nilivyowaiteni hapa, si ndio?
Ndio.
Nashukuru sana wadogo zangu, naona mmekuwa. Hata wazazi wetu wangekuwepo na hisi wangekuwa wanafurahia matunda yao. Nashukuru sana kuweni na akili.